Sabato njema. Punge mikono kwa furaha kabisa kama sabato ni njema. Sabato njema. Ninawaalika sasa, muda ulioko mbele yetu, tunahitaji kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia asubuhi ya leo.
Amen.
Somo letu la asubuhi ya leo ni somo nyeti sana.
Amen.
Muombe Mungu akufunulie mambo makuu ya siri zake. Tunahitaji kufunua mambo ya Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza somo la malaika. Niliwaambia tutaenda polepole, hatua kwa hatua, na mpaka tutaingia mbinguni.
Amen.
Tutaingia mbinguni na tutaenda kuona kuna nini huko mbinguni ambako Mungu ametuandalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi tu wanasema tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, hata hawajui kuna mambo mazuri kiasi gani huko mbinguni.
Amen.
Tutajongea polepole, hatua kwa hatua, na hatimaye tutaingia mbinguni na kuangalia mambo makuu yale ambayo Mungu ametuandalia watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya leo, hebu muombe Mungu akufunulie, tuangalie pia mambo ambayo yako mbele yetu asubuhi ya leo. Somo letu la asubuhi ya leo linasema dunia sipesi, mbingu za mbingu. Dunia sipesi, mbingu za mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi za malaika duniani. Tunaona kidogo tutabali namna gani? Ni kirefu kidogo. Lakini wewe unaweza kuandika tu kazi za malaika duniani. Lakini somo litaongelea dunia, somo pia litaongelea habari ya space. Somo pia asubuhi ya leo litaongelea habari ya mbingu za mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unajua ya kuwa kuna anga zaidi ya hii ambayo tunaiona leo? Watu wengi hawafahamu hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unajua ya kwamba kuna anga zaidi ya hili anga ambalo leo sisi tunaliona? Anga hili ambalo ni anga lenye hewa safi. Huenda ukawa unajua na huenda ukawa hujui. Tutajongea polepole, hatua kwa hatua. Leo nahitaji tuhame kidogo duniani hapa, tupande juu kidogo, halafu siku nyingine Mungu tena akipatia nafasi tutajongea tena, hatimaye tutashika spidi na tutaingia mpaka mbinguni, makao ya nani? Makao ya Mungu. Tutaangalia kuna kitu gani huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna anga kuu aina tatu ambazo asubuhi ya leo nahitaji kuziongelea. Kuna anga kuu aina ngapi? Aina tatu ambazo asubuhi ya leo nahitaji kuziongelea. Anga ya kwanza ni hii ambayo tunaiona kila moja tunaona. Kupitia anga hiyo tunapata oksijeni, hewa safi. Kupitia anga hiyo ndiyo ndege zinaruka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishawahi kuruka kwenye ndege? Nyosha mkono. Mimi nilishawahi kuruka mara nyingi tu. Mwingine nani? Na Chazi ananiambia hapa, mwingine mtoto hapa. Kwa wawili tu. Na mama fulani mahali pale, mwingine nani huko nyuma. Na katibu hapa sasa kuruka kwenye ndege ananyosha mkono, lakini nafahamu hivyo. Kwa hiyo sasa nyinyi ambao hamjawahi kuruka kwenye ndege, poleni kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna anga ambalo ni anga za juu ambapo ndege inaruka juu sana, hatimaye inasafirisha abiria ama mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo linaitwa ni anga la dunia yetu hii. Hilo ni anga ambalo lina hewa safi na shughuli mbalimbali za binadamu kwenye dunia hii zinafanyika kwenye namna gani? Kwenye hilo anga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Mungu aliumba. Kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza. Sasa naomba usome hapo Mwanzo 1, twende pole pole. Wengi hiyo Mwanzo 1 huwa wanaisoma kwa haraka.
Lakini yako mafunuo mahali pale asubuhi ya leo, naomba usikize kwa makini. Soma Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Mwanzo 1 na lile fungu la kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Mungu ana uumbaji wa Biblia hii. Hii Biblia inaongelea tu habari ya uumbaji wa sayari hii, sayari dunia hii ya kwetu. Mungu anayo magalaksi na galaksi, anayo masayari mengine ambayo ni makubwa kuliko hata dunia yetu hii. Lakini Biblia inajaribu kuongelea habari ya anga letu hili. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Lakini kabla ya hapo Biblia imesema nchi ilikuwa ni nini? Ukiwa. Kwa hiyo Mungu akaumba mbingu na nchi. Mbingu, nchi ndio hii ambayo tunaikalia sasa hivi hapa. Sawa jamani? Ambayo tunatembea, tunalima, tunasafiri kupitia nchi kavu. Lakini pia unaweza kusafiri kupitia majini. Maji hayo zamani yalikuwa yako wapi? Yako juu angani, huko angani. Sasa anga nalo lisema sio space. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea habari ya namna gani? Anga letu hili tunaliona hili ambalo ndege zinafanya nini? Zinapita. Ndiyo Mungu akaumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Maji yaliyoko juu, Mungu akasema hebu yakusanyike mahali pamoja. Mungu akayaweka maji sehemu mbalimbali, akaita nini? Bahari. Akaita nini? Maziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akaumba mbingu na nini? Anaposema mbingu anamaanisha habari ya nini? Habari ya anga. Maana dunia hii inasimulia, Biblia hii inasimulia dunia yetu hii.
Bluetooth mode.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni anga la kwanza. Kama unaandika andika hivyo. Nitaenda polepole sana. Hilo ni anga la kwanza ambamo ndani yake ndege zinapita, zinasafiri, ambalo hata mimi nilishawahi kupita anga hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aina ya pili inaitwa space, ambako kuna mwezi. Huko sasa hakuna hewa safi. Hiyo ni aina ya pili. Hiyo aina ya ngapi? Aina ya pili, space. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya space, huko hakuna nini? Hakuna hewa safi. Nakwambia tu kwamba kuna vitu gani huko space. Hebu soma Mwanzo 1:16. Soma hadi hapo. Mwanzo 1:16. Soma sehemu hiyo, mtu wa Mungu.
Mwanzo 1 na lile fungu la 16 anasema, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa.
Naam, naam. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Anaongelea habari ya nini sasa? Ya space ambazo ni juu zaidi kuliko anga la nini sasa? Kuliko anga hili la kawaida ambapo ndege zinapita. Yaani dunia ina tabaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna anga la karibu na anga la wapi? Na anga la juu sana ambalo linaitwa kitaalamu space. Sasa naongelea hiyo sasa, ndo naongelea Mwanzo 1 fungu la 16. Anapoongelea Mwanzo 16 haongelei anga la ndege ambazo za abiria za kutoka Mwanza kwenda Dar. Hapo anaongelea habari ya nini? Ya space. Mwanzo 1:16. Soma tena, mtu wa Mungu.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
ule mkubwa utawale mchana
ule mkubwa utawale mchana
na ule mdogo utawale usiku.
na ule mdogo utawale usiku.
Akafanya na nyota pia.
Akafanya na nyota pia. Anaongelea habari ya nini?
Ya space. Anga la juu sana hilo, la juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika anga la juu hilo pia inatofautiana matabaka yake.
Amen.
Kuna mwezi, kuna jua na kuna nini tena? Hebu anza. Hilo fungu linavyoelezea. Fungu limepangiliwa vizuri sana. Hebu anza.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
ule mkubwa utawale mchana
ule mkubwa utawale mchana
na ule mdogo utawale usiku.
na mdogo utawale usiku.
Ule mkubwa utawale mchana na mdogo utawale usiku.
Na
Akafanya na nyota pia.
umeshaelewa mianga hiyo? Umeelewa hiyo mianga? Nataka nisikie sauti kama umeelewa. Umeelewa hiyo mianga miwili mikubwa?
Ndio.
Haya, mkubwa unatawala mchana, ni nini hiyo?
Jua,
Mdogo unatawala usiku, nini hiyo?
mwezi
Aha, kumbe mwezi ni mdogo. Jua ni nini? Ni kubwa. Lakini pia amesema akafanya na nini tena?
na nyota.
Na nyota pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo anaongelea sasa habari ya nini? Ya space ambayo ni anga la juu sana. Mwezini. Mwezini ni mbali sana, watu wa Mungu. Watu wanaokwenda mwezini, inakadiriwa kwenda mwezini inaweza ukachukua siku 3. Kwenda wapi? Kwenda mwezini. Siku ngapi? Siku 3. Kutoka kwenye dunia yetu hii kwenda wapi? Mwezini. Ni siku ngapi? Siku 3 au zaidi ya hapo. Sasa unajua labda nikisema siku 3 unaona tena ni namna gani? Mbona ni kama kwenda Dar tu au kwenda Tunduma? Hapana. Vyombo ambavyo vinatumika kwenda huko ni vyombo ambavyo vina spidi ya hali ya juu sana. Vinakimbia kilomita 40,000 kwa saa moja. Kwenda wapi? Kwenda mwezini. Vinakimbia kwa spidi ya kilomita elfu ngapi?
40.
40,000. Hujanielewa kusema 40,000 maana yake huifahamu. Maana yake ni kwamba hata tunapoongea tu hivi leo, wanaanga wa NASA wametua usiku wa leo kutoka wapi? Anga za juu kule kwenye mwezi. Leo saa 9:07 za usiku walitua kwa mara ya kwanza, wamevunja rekodi. Wanaanga wa wapi? Wa NASA wa Marekani wamevunja rekodi iliyokuwepo na wameenda juu zaidi kuliko wanaanga wengine ambao walishawahi kwenda wapi? Kule mwezini. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana imekadiriwa wameruka, wameenda juu zaidi kama kilomita 400,677. Unaona? Kwa wameenda mbali zaidi. Kilomita elfu ngapi? 400,671. Wameruka umbali huo. Lakini hapo nyuma wameenda ni kama kilomita 384,400. Hawa wapi? Wa pale mwanzoni. Kwa hiyo hawa manake wameenda juu namna gani?
Juu zaidi.
Juu zaidi. Wamevunja rekodi. Chombo chao ambacho walikuwa wakitumia kwenda wapi? Mwezini. Orion ilikuwa inakimbia kilomita 40,000 kwa saa. Nikiongea mahali hivyo maana yake ni kwamba ili unielewe kwa haraka sana, maana yake ni kwamba spidi iliyokuwa ikitumika, nichukulie ya kwamba kutoka Mwanza hapa, labda nitumie mfano ndio utaelewa kwa haraka sasa. Kutoka wapi? Mwanza kwenda wapi? Dar, dakika 2. Hiyo ndio spidi ya nini sasa? Ya chombo alichokuwa akitumia Orion. Orion ni aina ya nyota, kwa hiyo ile ni chombo kimeundwa ikapewa jina la nini? Orion. Tutaongea habari ya Orion huko mbeleni, maana kuna kiini kikubwa sana juu ya nini? Ya Orion. Na kwa nini pia hata wanaasa hawa wa Marekani wameita nini? Orion. Bwana asifiwe. Unajua Orion ni kundi la nini? Ni kundi la nyota nyingi. Ziko nyota kama gani? Nyota nyingi. Tutaongea huko mbeleni. Maana hiyo Orion na ndiyo lango la kuingilia wapi? La kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbali sana huko kwenye Orion.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napoongea leo tu, nimeshangaa sana nilipokuwa nikiandaa somo hili, baadaye nikashangaa kwamba unajua leo hii hii tu wanaasa wa Marekani wametua duniani hapa. Kutoka wapi? Mwezini kule juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba hao sasa walikuwa wameenda wapi? Space. Anga za wapi? Anga za juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nione kidogo, sio kwa sana, maanake iko mbeleni, iko mbeleni sasa hiyo. Baada ya hapo kutoka space ndio kuna mbingu za nini? Ndio kuna mbingu za mbingu. Huko mbingu za mbingu ni masafa mengine kabisa huko. Bwana Yesu asifiwe. Torati, fungua Torati sura ya 10, soma mahali pale. Mbingu za mbingu 14.
Torati 10 na lile fungu,
Niguse kidogo habari ya mbingu za mbingu, lakini baadaye tutakuja kuangalia, maana ndio kwenye kiini ambapo tunakwenda huko. Mbingu za nini? Kwa wewe unapokwenda mtu wa Mungu unakwenda mbingu za nini? Mbingu za mbingu. Soma Torati 10:34. Soma mahali pale.
Kumbukumbu la Torati 10 na lile fungu la 14 anasema, tazama mbingu ni mali za Bwana,
Naam. Tazama mbingu ni mali ya nani?
mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Naam. Naam. Na mbingu za nini? Ndiyo. Na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo fungu bado hawajalielewa sana watu wengine.
Amen.
Naomba tena ulirudie. Rudie tena fungu hilo.
Tazama mbingu ni mali za Bwana,
Tazama mbingu. Unaposema habari ya mbingu, maana yake anaongea nini sasa? Hii tunayoiona sisi sasa hivi hii. Ukiangalia macho unapata unaona nini? Unaona mbingu. Tunachoongelea hapa. Mbingu bado na zenyewe ni mali ya nani?
ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu
Mali ya Bwana. Naam. Ndiyo. Na mbingu za mbingu. Endelea kusoma.
na nchi na vitu vyote vilivyomo
Hiyo sasa tutaiongelea mbeleni hiyo. Mbingu za nini?
za mbingu.
Leo tutabaki chini kidogo kwenye space. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mbingu za mbingu yako mafunuo yake, lakini kidogo tu. Kuna mtu mmoja pia anaongelea habari ya mbingu kwa mbingu. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili 12 fungu la pili. Soma mahali pale. Wakorintho wa pili 12 fungu la pili. Na yeye pia anaongelea habari ya mbingu za mbingu. Yeye alibahatika kwenda. Soma mahali pale.
Wakorintho wa pili 12 fungu la
Wakorintho wa pili 12 fungu la pili, soma mahali pale.
12 fungu la pili anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo,
Naam. Namjua mtu mmoja, anaongea habari ya mtu. Anayesema hapo nikwambie ni Paulo, sio ukashindwa kuelewa haraka haraka. Ni Paulo anatumia lugha ya kujishusha ili isije ikaonekana kama anajiinua. Ni yeye ndiye aliyeenda huko, ila anatumia kama namjua mtu mmoja alishaenda sehemu fulani, lakini ndio nani? Ndio yeye mwenyewe. Yaani anatumia lugha ya kujishusha. Unajua kuna watu wengi leo, mtu tunakuta amekula maharage leo yakiwa na mawese, anakuambia nilikuwa nimeenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo yeye anatumia lugha ya kujishusha, anasema namjua mtu mmoja. Soma.
namjua mtu mmoja katika Kristo
Namjua mtu mmoja katika Kristo
yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka 10 na mingapi? Na minne.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Kwamba alikuwa katika mwili mimi sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Sijui yote hayo.
Mungu namjua mtu huyo.
Namjua mtu huyo.
Nimeruka kidogo. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Naam. Soma.
Mungu namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Naam. Naam.
Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Soma. Naam.
Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi,
Naam. Huyo mtu alinyakuliwa. Alinyakuliwa huyo mtu mpaka wapi?
Peponi.
Akasikia maneno yasiyotamkika,
Akasikia maneno kule peponi ambayo hayatamkiki,
ambayo haijuzu mwanadamu
ambayo haijui lugha yake. Endelea kusoma. Naam.
ayanene.
Naam.
Kwa habari za mtu kama huyo sitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
Naam. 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 Naam.
Maana kama ningetaka kujisifu, ningekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo anayo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kidogo mahali hapa. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa juu ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mpaka mbingu ya ngapi?
Mbingu ya tatu.
Sasa hiyo sijasoma mzee wa kanisa hicho kitu. Ndio hiyo ndio point yetu. Basi shia mahali hapo. Bwana asifiwe. Mpaka mbingu ya ngapi?
Amen.
Mbingu ya ngapi?
Mbingu ya tatu.
Mpaka mbingu ya tatu. Huyo mtu alienda mpaka huko. Tunaongea mahali hapa. Paulo anajaribu kutugusia kwamba yeye mwenyewe alishawahi kwenda mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Mpaka mbingu ya tatu. Leo sisi tuko hapa mbingu hii, mbingu hii ambayo tunasafiri ya kwenda wapi? Kwenda Dar. Sawa? Lakini pia kuna wanaanga wa NASA na wengine wanakwenda space huko juu zaidi. Hiyo pia ni anga lingine. Kule hakuna nini? Kule hakuna oxygen. Wanakwenda na hewa kutoka wapi? Ya dunia yetu hii. Wana vifaa maalum, wana mavazi maalum, wanaokwenda nayo wapi? Huko space. Wana oxygen ya kutoka wapi? Duniani. Ndio wanaishi nayo wapi? Huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mbingu ya ngapi? Mbingu ya ngapi? Ya tatu, ambao sasa hata hawa wanaasa hawawezi kupenya na kwenda huko. Tabaka hilo ni moto. Nilimwambia hapa, Mungu ni moto unaofanya nini? Unaokula. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kama nakumbuka siku moja hapo kwamba Mungu ni nini? Ni moto unaofanya nini? Unaokula. Ni moto unaofanyaje? Unaokula. Ukiangalia hiyo ndio spidi sasa ya kwenda wapi? Ya kwenda mwezini. Kama siku ngapi? Kama siku tatu. Spidi ya kwenda wapi? Ya kwenda mwezini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia bado unapohitaji kwenda mpaka wapi? Kwenye jua ni mbali sana huko. Inakadiriwa sio kufika mahali kwenye nini, kwenye jua. Yaani hapo huwezi kufika. Kukaribia. Kukaribia kwenye nini? Yaani kukaribia tu kama jua umelikaribia. Ni kilomita milioni 149. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni namna gani? Ni mbali sana. Na hapo sio kufika, ni kukaribia. Sasa umetoka sasa kwenye sehemu ya nini? Ya mwezi. Maana yake umeenda juu zaidi. Kumbuka hao wa leo waliotua leo usiku wa leo wameenda kilomita ngapi? Ngapi? Laki ngapi? 400,000. Wale wa leo waliotua wanaasa. Sasa angalia sasa, hebu angalia sasa umbali wa kwenda wapi? Kwenye jua. Ni kilomita ngapi? Milioni ngapi? Milioni 140 na ngapi? Na tisa. Kwa maana yake huko ni juu zaidi. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaenda mpaka huko akafanya nini? Akafika huko. Leo tu tayari magazeti, mitandao imechafuka. Wamevunja rekodi, mafanikio makubwa sana ya nini? Ya dunia. Kwa kwenda hizo ngapi? Hizo 400,000. Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema wamevunja nini tayari? Wamevunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapohitaji kwenda kwenye nyota za juu zaidi, sasa nyota pia zina matabaka yake. Ziko nyota ambazo ziko karibu, unaweza ukasafiri miaka 4 ukafika kwenye nini? Kwenye nyota hizo. Miaka mingapi? 4. Sawa jamani? Lakini ziko zingine ambazo ziko juu zaidi, unaweza ukasafiri miaka mingi sana, mpaka miaka 640. Unaenda wapi? Sasa uone maajabu ya nani? Maajabu ya Mungu. Sasa Mungu anaishi, sasa Mungu anapoishi. Nakwambia mambo haya ili uone safari ambayo tunayo, tunakwenda kilomita ngapi mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka mbinguni kwa Mungu. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Nyota ambazo ziko karibu zaidi kidogo, pia nyota pia zinatofautiana pia. Nyota ambazo ziko karibu zaidi, maana yake unaweza kusafiri mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka 4. Miaka mingapi? Hiyo ni nyota ambazo ziko wapi? Karibu kidogo. Lakini ukienda juu zaidi, ndio miaka niliyokuambia, miaka mingapi? 6,000 na ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
600 na ngapi? Na 40. Unatafuta anga. Kwenda kwa nani? Kwenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maajabu ya Mungu ambayo ameyaweka juu ya nini? Juu ya anga. Sasa kwa sababu sasa leo sihitaji kuongelea kule kwenye mia ngapi? Kwenye 600 na ngapi? 40. Kumbuka 640 bado tu ni nini? Ni njia ya kwenda wapi? Kwenda kwa Mungu. Turudi kidogo hapo kwa chini kidogo hapo sasa. Sawa? Bwana asifiwe. Kwamba tunaongelea habari ya nini sisi? Habari ya space. Habari ya nini? Ya space. Hatuongelei sasa kwenda kwenye jua. Bwana ni mwema. Hatuongelei kwenda wapi? Kwenye nini? Kwenye jua. Ambako tumesoma tumesema ni mbali zaidi kilomita ngapi? 100 na ngapi? Tena nukta sita. Ndio mbali wake huo. Sasa hatuongelei hapo. Uone watu ambavyo na vyombo vile ambavyo zile shuta, vyombo ambavyo zinakimbia. Ile ilichocheo ile kama ile ambayo wameenda nayo wapi? Wa mwezini ile ikiwashwa hapa wanahitaji kwenda Amerika, sawa? Ikiwashwa hapa G kwenda Amerika dakika 5 imefika wapi? Maana wewe unataka kama niende hapo niende hapo mbele kidogo pale, wao watatua wapi? Watatua wapi? Amerika. Ile spidi yako. Sasa huko sihitaji kwenda huko. Tushuke wapi kidogo kwenye hii space. Bwana ni mwema. Kwa hiyo Mungu ndiye ambapo sasa yuko kwa mfumo huo. Bwana ni mwema. Rudia tena hilo fungu la Mwanzo 1:16. Rudia fungu la Mwanzo 1:16. Rudia mahali pale.
Mwanzo 1 na lile fungu la 16 anasema, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Naam. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
ule mkubwa utawale mchana
ule mkubwa utawala mchana,
na ule mdogo utawale usiku.
ndiyo
Akafanya na nyota pia, na nyota pia.
akafanya nini tena? Na nyota pia. Bwana asifiwe. Sasa tuongelee sasa habari ya ule mwanga ambao ni nini? Ni mdogo, ambao ni nini? Mwezi, ambako hata wanaasa hawa wametua leo usiku saa 9:07 wakitoka wapi? Kule juu. Japo waliongeza hatua kilomita, wakaenda namna gani? Juu zaidi kuliko hao wa kwanza walipoenda. Bwana ni mwema. Huko juu kwenye mwezi au kwenye space kuna mambo ya ajabu sana kule pale. Mambo ya ajabu sana ambayo wanadamu kwa akili, Biblia inasema Maarifa yataongezeka kwa akili na uwezo wa wanadamu. Huko juu wanadamu wamepeleka mambo ya ajabu sana. Kule kuna satellite, kule kwa juu ziko nini? Satellite. Sasa ziko satellite aina mbalimbali, lakini leo nahitaji niongelee habari ya satellite za kivita. Japokuwa kule space ziko satellite za namna gani? Za aina mbalimbali. Hata unapopima viwanja, tunapima nini? Tunatumia GPS. GPS ni mfumo wa nini? Wa satellite ambao uko wapi? Uko juu, unatoa njia, ramani, kila kitu. Ni wapi? Ziko kule juu. Kwa hiyo kule juu pia ziko satellite mbalimbali za utafiti na mambo mengi, lakini sihitaji kugusa hizo. Nahitaji tu mimi leo, hata hao leo kwenda si kwa sababu ya vita walioshuka leo, ni hao hao kwa sababu ya mambo ya nini? Ya mambo ya utafiti. Sasa siongelei hao, naongelea ya kwamba kule juu kuna satellite mbalimbali ambazo zimewekwa na nchi mbalimbali. Hizi satellite ni kwa ajili ya mambo ya vita. Ziko wapi? Space. Leo napoongea hivi, vita vya kisasa vya dunia vinapigana moja kwa moja kutoka wapi? Space, kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Tuongelee habari ya satellite zingine ambazo zinaongoza nini? Zinaongoza ndege na meli. Zote hizo pia zinaongozwa na nini? Pia na satellite, mfumo huo wa nini? Wa satellite. Mpaka simu zote hizi mfumo wa nini? Wa juu moja kwa moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapopiga simu yako mpaka iruhusiwe wapi? Huko. Sasa sitaki kuongelea mambo haya. Nataka niongelee habari ya hizi satellite za nini? Za vita. Kwa nchi mbalimbali ambazo leo zimewekeza kiuchumi kwa masuala ya vita, zimewekeza satellite zao huko wapi? Huko juu mbinguni. Na sio kila nchi wana satellite za vita zikiwa ziko wapi? Huko juu. Hata sisi wenyewe hapa hatuna hicho kitu. Kenya hawana, Rwanda hawana, Burundi hawana, Somalia hawana. Afrika kwa ujumla hakuna hata nchi ngapi? Hakuna hata nchi moja Afrika kwa ujumla. Na hata nchi ambazo zimeendelea sio zote, kuna wengine wamepanga. Kama kupanga wewe, nafikiri unaelewa pale kupanga. Sababu kama jinsi ambavyo wewe unaweza ukapanga kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya mtu mwingine, kwa hiyo ukawa unaishi mahali pale. Sawa jamani? Unanielewa watu ambao wanamiliki redio, kwa kuna minara mbalimbali ambayo imejengwa, kwa hiyo redio anaweza akawa na redio yake, lakini hana nini? Hana mnara. Akaenda kupanga kwenye nini? Mnara wa mtu mwingine, ili mnara ule ufanye nini? Umsaidie kurusha nini? Mawimbi yake. Kwa sababu huyo amepanga. Mimi na redio yetu inarusha mawimbi kutumia mnara wa redio fulani. Sawa jamani? Kwa hiyo hata nchi hivyo hivyo, zipo nchi zingine ambazo hazina uwezo kabisa kupeleka nini? Satellite huko. Na hata kama kuna nchi zingine Afrika ambazo labda zimepeleka satellite, labda ikawa tu ni zile za utafiti. Niona Kenya kama walikuwa wanahangaika kasi kama walifaulu sijui. Kwa unazifuatilia kwa makini sana. Kwa hiyo sasa nchi ile ambayo inawekeza juu angani kwenye space kwa ajili ya satellite za vita, ile ambayo imewekeza kwa umakini inakuwa ndio giant wa vita hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ile ambayo imewekeza juu angani, kazi ya ile satellite inafanya kazi gani? Kazi yake, maana ile satellite inasaidia kurusha makombora. Kurusha manini? Makombora ambayo yako chini hapa. Kule juu hakuna silaha. Kule juu hakuna nini? Sababu huko pia kuna mikataba ya kimataifa ambayo inazuia kuweka silaha za aina yoyote juu angani. Ni mikataba. Kule hauwezi kuweka mabomu ya nyuklia au silaha zingine zozote zile. Lakini silaha zako zinakuwa ziko wapi? Ziko chini huku sasa. Mabomu yako chini huku sasa ndiyo yanaongozwa kulenga shabaha. Kwa hiyo kazi ya satellite inasaidia makombora ya nchi kulenga nini? Kulenga shabaha.
Nafikiri kama mshakufuatilia unaweza kukuta kwa mfano ukiangalia nchi ya Israeli pia wana satellite yao kule wapi? Kule juu. Amerika pia hivyo, China pia hivyo hivyo. Ndiyo maana unaona hizi nchi zinaweza zikamlenga tu mtu mmoja tu kwenye nchi fulani. Mtu mngapi tu? Anapigwa kiongozi nchi fulani anakufa. Hiyo ni kazi ya nini sasa? Ya satellite. Inafanyika intelligence ya hali ya juu sana kupitia msaada wa nini? Wa satellite. Analengwa tu mtu fulani mmoja, tunashangaa kwamba imekuwa kuwaje au mtu hiyo nchi haina ulinzi, mbona kiongozi wa nchi hiyo amepigwa katikati ya nini? Ya mji, na amelala, ameshambuliwa na drone na amekufa. Muda fulani tulishuhudia nchi fulani, kila mmoja tu walikuwa na nini? Walikuwa na simu wapi? Mfukoni hivi. Wakashangaa kila mmoja kasimu kake kamegeuka kwa nini? Kuwa bomu. Kakafanya nini? Kalipuka. Ni kazi ya nini hiyo? Kazi ya satellite hizo. Kwa hiyo kazi ya satellite inapeleleza siri za vita, inafuatilia mienendo ya mtu fulani. Ukiangalia juzi hapo kuna watu wameuawa katika nchi fulani, walikuwa kwenye kikao. Hiyo ni kazi ya satellite. Wakafuatilia wakajua leo wana kikao. Wamekaa pale viongozi wote wakapigwa. Kwa nini? Wakawa wamepoteza maisha. Hiyo ni kazi ya nini? Hiyo ni kazi ya satellite. Kwa hiyo ndio kazi yake, inafuatilia. Nimekwambia Amerika vifaa hivyo wanavyo, Israeli wanavyo, China wanavyo, Urusi wanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia dunia jinsi ambavyo wameweka mifumo ya ulinzi katika nchi mbalimbali. Lakini sasa pia pamoja na hayo kwamba huko juu wameweka nini? Satellite. Bado tena chini huku nchi mbalimbali pia ina mifumo yake ya ulinzi. Mifumo ya nini? Sio kwa makini. Nchi mbalimbali pia ina mifumo yake ya nini? Ya ulinzi. Amerika mfumo wao wa ulinzi unaitwa THAAD. THAAD Amerika. Lakini Warusi mfumo wao wa ulinzi unaitwa S-400 na S-500. Ni mfumo hatari sana ambao una uwezo wa kuona kwa mbali na kutambua hatari na kuja haraka haraka. Hiyo ni mfumo ya nini sasa? Hiyo ni mfumo ya chini hapa. Lakini Israeli mfumo wao unaitwa Iron Dome. Israeli wanalindwa na Iron Dome. Ndio mfumo wao wa nini? Mfumo wao wa ulinzi. Uko mahali pale. Kazi yake hizi rada sasa. Kazi ya rada hizi kazi yake zimewekwa ili kazi yake pia ziweze kugundua, zina kompyuta ambayo kwa haraka sana inagundua ya kwamba kuna kombora limerushwa kutoka sehemu fulani, mwelekeo fulani, linaelekea mji fulani. Inaweza kuwa ni Mwanza, inaweza kuwa ni Tanzania, lakini labda ni Arusha au ni Mbeya, sawa, au ni wapi? Dar es Salaam, ni Tanzania. Ili kombora limerushwa, hiyo rada ina kompyuta inatambua kwa haraka sana kwamba hili kombora limerushwa, lina uzito kiasi gani, linalenga sehemu gani. Tayari hii rada inafanya inajifatua, inatuma makombora ya ulinzi kwenda kuipiga, kwenda kupiga ile nini, ile kombora inatuma kulingana kama linakuja lina uzito namna fulani, kwa linatumwa haraka haraka kwenda kufanya, kwenda kupiga ili hatari isije ikatokea kubwa. Bwana asifiwe. Kuangalia kule juu angani kuna satellite zinapeleleza zimuue nani, zipige nchi gani, hao wakoje, sasa hivi wanafanya nini, tuwafanyeje, rusheni kombora hivi na hivi. Lakini tena hapa chini hizi nchi mbalimbali zina rada za kuwalinda. Nataka nikuulize asubuhi ya leo, wewe unalindwa na rada ipi? Makombora ya shetani. Somo letu linasema kazi ya nani? Kazi ya malaika.
Wewe unalindwa na rada ipi? Wewe unalindwa na nini? Makombora yanapokuwa yakirushwa ya Ibilisi, Ibilisi na makombora yake ambayo ameyaweka huko space, ameyaweka huko angani. Ibilisi anayo makombora yake. Una rada gani ambayo wewe inaweza kudaka na kutambua kwa haraka hatari hii inayokuja na hatimaye mfumo wa ulinzi? Nchi mbalimbali zina mifumo yake ya ulinzi, kwa zimewekeza. Una mfumo gani wa ulinzi? Wewe una mfumo upi wa ulinzi? Kuna wengine mfumo wao wa ulinzi ni hilizi. Huo ndio mfumo wa nini? Huo ndio mfumo wao wa ulinzi, ni hilizi. Mifumo ya ulinzi ya watu wengi wamejitengenezea hilizi, ndio mifumo ya nini? Ya ulinzi. Lakini ukiangalia sasa, rudi nyuma kidogo, nimetaja hata mifumo hii ya nchi hizi kama Iron Dome kwa Waisraeli, bado makombora ya Irani yanapigwa, yanaingia mpaka wapi? Mpaka Israeli yanapiga. Japokuwa ile mifumo yao ya ulinzi wameiweka kwamba hii mifumo ndiyo itazuia, na walikuwa wameamini kabisa ya kwamba Israeli haiwezi ikapigwa na kombora lolote ile, maana mifumo yetu Iron Dome ni mifumo ambayo ni imara, tumewekeza katika vita. Lakini ukiangalia mji wa Tel Aviv, makombora yanafanya nini? Yanafika, yanapiga. Mara ya kwanza ilikuwa wakashangaa, imekuwa kwaje? Kwa nini? Maana wewe unapojiandaa kuweka ulinzi wako na kinga yako, mwenzako pia yeye ni binadamu, anakulia timing, anafikiria ya kwamba huyu anatumia ulinzi gani, anakudukua na hatimaye yeye tena anakuja na teknolojia ya juu zaidi kuliko ya kwako. Lazima upigwe tu. Lazima ufanye nini tu? Lazima upigwe tu. Lakini asubuhi ya leo nikwambie, uko ulinzi ambao haudukuliwi. Uko ulinzi ambao haudukuliwi. Nikwambie hata labda ya America THAAD ambayo inasifika ya kwamba ina uwezo wa kuona kwa mbali sana na kutambua kabla ya hatari haijatokea, inapigwa tu. Inapigwa tu. Inapigwa tu. Hata ile ya Urusi inayosifika sana mpaka leo ninapoongea mpaka leo hivi inapigwa tu. Mabomu yanatoka Ukraine yanadondoka wapi? Urusi. Leo wamepumzika. Leo ni Pasaka. Leo na kesho. Leo ni siku ya nini? Ya Pasaka kwao huko. Madhehebu ya ile ya Orthodox. Leo ni Pasaka kwao huko. Wameelewana jamani, kwa kuwa ni Pasaka leo basi tusitishe Jumamosi na Jumapili ili watu wafanye nini? Kwanza washerehekee Pasaka, alafu Jumatatu tuendelee na nini? Kuzitwanga tena. Kwa hiyo leo wamepumzika na nini? Na kesho. Kisha nini? Easter yao. Lakini waliamini ya kwamba wana mifumo. Hakuna mtu aliyejua ya kwamba Israeli ilirushiwa makombora yakafanya nini? Yakaingia. Irani pia ilirushiwa makombora yakafanya yakaingia. Maana kila mmoja anao mifumo mizuri na unategemea nini? Space. Waliamini ya kwamba ukiwa umewekeza juu ya angani unakuwa ni janja wa nini? Wa vita. Dunia inapokuwa inafanya hivyo, wewe unawekeza katika lipi? Wewe unawekeza kwenye nini? Nini kinachokulinda? Unalindwa na nini? Je, ni mali yako? Ni zile fedha ambazo umejikusanyia ndio zinakulinda? Ndio umeweka kama kinga? Tunashuhudia matajiri wengi wakubwa wanaondoka, wanaacha nini? Mali zao. Biblia inasema tajiri mmoja akakusanya fedha akajiwekea, akasema sasa roho yangu sasa kula ustarehe, sasa una amani. Pumbavu wewe. Biblia inasema usiku huu unataka nini? Roho yako na mali hiyo uliojiwekea itakuwa ya nani? Nimeshuhudia mtu mmoja mkubwa, tajiri mmoja amefariki hivi karibuni. Siku ya kwanza tumehudhuria mazishi. Siku Ya tatu, napita pale siku ya nne, naona watu wamefungua maduka. Tunashangaa namna gani tena hii? Mtu hata mizigo tu, hata watu wako kwenye maombolezo, watu wameshaanza kufungua biashara. Ndio watu nao waacha. Ndio watu nao waacha. Kila mmoja ameshangaa, hawa vipi? Namna gani? Wana haraka gani? Mbona wana hela ya mboga? Mbona huyu bwana tu ameacha mali nyingi tu. Sio angesubiri tu akafanya kwanza nini? Kwanza maombolezo kwanza basi, zikafika siku za maombolezo. Ni mali ndio mwenye kwa ndio kinga yako. Zaburi. Fungua Zaburi, usome mahali pale. Fungua Zaburi. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Fungua Zaburi 20 fungu la 7.
Zaburi 20 fungu la 7. Zaburi 20 fungu la 7 anasema, hawa wanataja magari na hawa farasi,
Naam. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi.
bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Haleluya!
Amen.
Hawa wanataja farasi na hawa wanataja nini? Magari. Hawa wanaongelea vita vya wapi vya zamani hapa sasa. Tulikuwa kiishi zamani. Zamani vita vilikuwa vya nini? Vya farasi. Biblia inaandikwa vita vya nini? Vya farasi. Lakini ingeandikwa leo ingesema hawa wanataja satellite za nini? Za vita. Na maroketi ya nini? Ya vita. Maroketi yanalipuliwa. Maroketi yanafanya yanalipuliwa. Hawa wanataja magari ya vita, wengine wanataja maroketi, wengine wanaangalia lada zao, lada ambazo waliziweka kwenye miji yao wakiamini ya kwamba sasa tuko salama, hakuna kombola, hakuna bomu ambalo linaweza likapiga nchi zetu. Wameweka mifumo ya Iron Dome, wameweka mifumo ya THAAD, wameweka mifumo ya S-400, mifumo ya S-500, bado wanapigwa. Zaburi 34 fungu la 7.
Zaburi 30 34 na lile fungu la 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo,
Zaburi 34 fungu la 7. Na soma. Malaika wa Bwana hufanya kituo
akawazungukia wamchao na kuwaokoa.
na kuwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hiyo ndio kazi ya malaika. Kazi ya malaika huwa anafanya kituo. Sasa kwa mahali hapa. Malaika wanapofanya kazi kulinda watu wa Mungu. Unajua malaika wanapofanya kazi wanafanya kazi zao. Biblia inasema malaika hufanya kinini?
Kituo.
Kituo. Unaona maana kituo? Kituo na kuwaokoa wamchao. Sehemu zingine wanapiga doria hao malaika. Wanapiga nini? Doria. Kama jinsi ambavyo unaweza ukaona askari wa mji. Wanafanya nini askari wa mji? Wanapiga nini?
Anapiga doria.
Doria kwa ujumla. Lakini ziko sehemu ambazo ni nyeti, askari hawapigi doria, wanaweka nini? Kituo. Wanakaa mahali pale. Kama sehemu gani? Sehemu ya benki. Hapa hatupigi doria, unaweka nini? Kituo. Sehemu gani? Ya mahoteli makubwa, unaweka nini? Kituo. Wanakaa mahali pale. Sasa sehemu zingine tu wanapita namna gani? Jamani, kwa tenga hapa linatembea tu, linarudi tena. Sawa? Ila kuna sehemu ambako wanaweka kinini? Kituo. Na malaika wa Bwana wanafanya hivyo hivyo sasa. Malaika wa Bwana wanaweka vituo sehemu ambazo ni nyeti kwa watu wa Mungu, wakifika kama yaani hapa huyu ni mtu wa kwetu kabisa, ni hazina yetu, ametutegemea maisha yake yote. Hapa hawapigi doria tu, wanaweka kinini mahali pale?
Kituo.
Kituo. Pale ni kinini? Kituo. Wanaishi mahali pale pale. Kama kuna mtu ambaye anaishi kabisa maisha ya nini? Ya utakatifu 100%, Shida ni kwamba leo Kristo wengi tumekuwa waigizaji. Waigizaji ndio umejaa makanisani. Waigizaji tu. Lakini kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu lada yuko mahali pale. Lada, unajua lada nini? Lada ni jicho la Mungu. Jicho la Mungu ndio nini?
Lada.
Lada. Jicho la Mungu ndio lada, linaangalia huku na huku, linaangalia kila sehemu. Mungu halali, hasinzii, anaangalia huku na huku. Anapoona kuna hatari fulani, inatoa kombora haraka haraka, malaika yuko mahali pale. Mara moja yuko mahali pale. Na spidi ya malaika ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya hizo shuka za kwao hizo. Spidi ya malaika ni zaidi. Kumbuka ya kwamba sawa, nimekwambia hapa, yani ukihitaji kwenda kule kwenye nini? Kwenye zile miezi, zile nyota za juu sana. Unajua kuna nyota ni kubwa kuliko jua. Unaelewa hicho? Yaani nyota ni namna gani? Ni kubwa kuliko nini? Kuliko jua. Ziko mbali mno. Pia kumbuka nyota pia ni jua hivyo hivyo pia kama uelewi. Yaani pia bado pia nini? Bado pia nyota ni nini tena? Ni jua. Ila ziko wapi? Ziko mbali sana. Ukihitaji kwenda mpaka huko Orion, ni kama miaka mingapi? Kama hii, 60,000 ngapi? Kama hii. Lakini kumbuka ya kwamba sisi tunakwenda huko siku ngapi tu? 7 peke yake. 7 peke yake. Siku ngapi? 7 peke yake. Nakwambia tukutane huko mbele ya safari. Miaka mingapi? Siku ngapi? Siku ya kwanza, ya pili, ya ngapi? Siku ngapi? 7 peke yake. Sasa angalia spidi gani hii? Hiyo ni spidi gani? Kwa malaika anaposhuka hapa. Ndio maana Yesu alipokuja kumkomboa mwanadamu, swali linauliza kwamba nani atakayekwenda ni nani? Nitakwenda. Yesu akasema nitakwenda. Wanatumia malaika akauliza dakika ngapi? Toka juu kwa Mungu kule. Sasa mimi tumia dakika ngapi? Dakika moja. Sasa unachelewa sana, dakika moja ni nyingi. Yesu anaulizwa, wewe unakwenda dakika ngapi? Nimeshafika tayari, tayari nipo. Napoongea hivi tayari namna gani? Tayari nipo. Ni kumwokoa nani? Ni kumwokoa mwanadamu. Bwana ni mwema. Danieli, leo tuna vita. Tuna vita. Fungua kitabu cha Efeso 6:12. Soma hadi pale. Leo makombora yanarushwa na Ibilisi, unatumia alama gani kuyapangua? Ni kazi ya malaika ndiye ambayo inakulinda. Mtoto anapozaliwa tu anapewa nani? Malaika kwa ajili ya kumlinda. Wewe unapokuwa tu hivi unapewa nini? Malaika. Unaposafiri kuna malaika wa safari. Yaani malaika wana vitengo mbalimbali sana. Yuko wa safari, yuko wa baraka tu, patia baraka. Yuko wa ulinzi, yuko wa vita. Vitengo mbalimbali vya nini? Vya malaika wanafanya kazi kwa mtindo huo. Soma.
Waefeso 6 lile fungu la 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Fungu la 12 yasemaje? Naam. Na nyama, naam. Juu ya falme na mamlaka.
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha.
Kwa sababu hiyo sasa, vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia silaha gani wewe? Ishia mahali hapo. Unatumia silaha gani wewe? Vaeni silaha zote. Wenzetu wana masatellite, wenzetu wana rada, lakini bado wanapigwa. Wamewekeza huko space, bado wanapigwa. Vaeni silaha zote za vita. Na silaha unajua ni nini? Ni maombi. Soma neno la Mungu. Hizo ndio nini? Silaha. Maombi, kusoma neno la Mungu, kupenda ibada. Unapojiona hata muda huu kwamba nahubiri, wewe unaweza wali na maharage ya nyumbani, una silaha hata moja. Maana huo ni ukweli. Maana kama ingekuwa ni tamthilia, Ungekaa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10 hata bila kula. Ingekuwa ni mpira, ungekaa namna gani? Muda wote umefanya nini? Uko mahali pale. Mechi inaondoka inaingia nyingine, inaondoka inaingia nyingine, inaondoka inaingia nyingine. Na mtu haja kujua kwamba mbona mambo ya Mungu siyapendi sana kuliko tamthilia. Mimi sina nani? Niko empty. Yaani namna ya kujipima ni ndogo sana. Yaani angalia mambo unayoyapenda wewe. Kwa nini ukikaa kwenye mpira unaweza ukaanza saa 4 mpaka saa 8? Kwa nini mhubiri akihubiri saa 1 kusema tumechelewa sana? Unaweza kuanza wali. Uko namna gani? Uko empty. Kwa nini ukikaa kwenye tamthilia ni bandika bandua? Bandika bandua. Uko namna gani? Kwa hiyo unapoanza kupenda mambo ya Mungu, unajua mimi nimevaa silaha namna gani? Zote. Lakini unapoanza kujialoa tu, unawaza wali nyumbani, neno la Mungu linahubiriwa, unalala, unasubiri mhubiri au kabisa maliza leo, maliza haraka. Bado masaa mawili mzee wa kanisa sana. Yaani bado mno, soma ndio nataka kuanza sasa. Yaani leo bado mno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo bado ndio sasa hapo ni utangulizi. Soma niko mbele kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa namna gani? Silaha zote za vita. Naweza kuambia kama namna namalizia, nami ndio nataka kuanza. Soma niko mbele kidogo hapo. Hapo ni utangulizi hapo. Tunajifunza kazi ya nini? Kazi ya malaika. Ukiwa tu unaanza unapita kwenye mlango pale, unaondoka bila wasiwasi, unatembea tu. Ndio maana mlango hujafanya nini pale, hujafungwa pale, uko wazi. Bwana ni mwema. Kuna kazi nyingine nilikuwa naambia siku moja kama ukienda huko wanafunga milango na geti, hamna kutoka. Sisi milango imefanya nini? Milango imefanya nini sisi? Imefunguliwa. Unapita kidogo mahali hapo unafanya nini? Unaona hapo bado niko kwenye nini tu? Hapa bado ndio kwenye utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya nani? Danieli sura ya 10 fungu la 13. Soma mahali pale. Danieli 10:13. Danieli 10:13. Soma mahali pale.
Danieli 10 fungu la 13 anasema,
Naam.
lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21,
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Huyo Mikaeli.
bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Naam. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sio, angalia kwa makini habari hizi. Danieli alikuwa kwenye maombi mpaka amefunga siku 20 na ngapi? 21, anaomba. Maombi yake hayajibiwi. Kwa nini? Mkuu wa ufalme wa Uajemi ambaye ni Shetani amezuia nini? Anga, ili maombi msaada usiingie kwa nani? Kwa Danieli. Ndio amjui jambo kama hilo. Shetani anaweza kufunga anga. Soma Ufunuo 13, Ufunuo 13. Soma mahali pale. Ufunuo 13, 13. Soma mahali pale.
Ufunuo 13 fungu la 13 anasema, naye afanye ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Naam. Naye anafanya ishara kubwa. Huyo shetani anaweza kufanya moto ukashuka kutoka juu wapi?
juu mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Mbinguni. Naam. Uje juu mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naye anawakosesha watu wa duniani kwa ishara hizo.
Amen.
Shetani ana uwezo wa kufanya maajabu kutoka kwenye nini? Kwenye anga. Anga hili pia na yeye amefunga satellite zake. Shetani anachungulia, anaangalia nani anasinzia sinzia, ni huyu hapa. Unajua hata kanisani nimemwambia, hata kanisani humu. Kanisani humu. Mbona mlipewa pesa hapa hivi? Kanisani humu niwaambie ukweli, sawa? Yaani kuna wachawi wanaingia kanisani humu, kama mjui, wanaingia kanisani humu, wachawi tunasali nao humu kanisani. Lakini mchawi anaweza kuingia kanisani eti kwamba anaondoka mlangoni, adondoki, anaingia tu. Wachawi wao wanaingia makanisani, akiingia anakufika anakukalia. Unaona? Wewe unaweza kufanya nini? Wali maharage. Unaona, unasinzia sinzia tu. Jua umebeba nini? Uone ukweli. Umebeba nini? Kagikolo.
Yaani mchawi haji kwenye mpira. Ndio maana kunakuwa nini? Comfortable tu. Mchawi haji kwenye tamthilia. Unakuwa namna gani? Comfortable tu huko. Huko haya huko kabisa haingilii huko. Mambo yale nyeti ya Mungu anakuja huko kanisani sasa. Anaingia. Sasa yaani mchawi aleta kile kanisani adondoka, hakuna. Huo ni uongo. Mnaoona eti mchawi alikuwa kwenye kanisa kadondoka, hao ni maigizo, tamthilia hizo. Sio tamthilia. Kama shetani alikuja na alikuja kwa kuongea na Yesu, unatoka wapi? Tembea tembea wapi? Huko na huko na huko. Mbona mtumishi wangu alipo? Nimemuona. Wanaongea na nani? Na Mungu hapa. Isipokuwa ni kwamba mchawi hawezi kukuja na kuja, ila hawezi kugusa. Sasa kama huna Mungu, afika anakukalia na kuegemea kuegemea. Oya halo, kochi yetu hili hapa. Kwa watu wa Mungu wanapoingia, mtoto anapoingia na ngoni anaangalia humu. Nani wa kwetu humu? Maana wale watu wa Mungu kila mmoja na kanini hapa? Amewekewa kanini hapa? Kuna kaalama. Kuna Musa, kuna kaalama fulani kanawaka hivi. Kuna kaalama mzungushiwa hivi. Waingia tu huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Yaani ile hapo ni kochi, ile hapo ni kochi. Kwenda kukalia wewe sasa hapa. Mara Mungu bwana hamalizi. Ana uwezo wa kufanya nini? Shusha nini?
Moto mbinguni Kwa wanadamu.
Kutoka wapi? Kuja kwa wanani? Kwa wanadamu. Ndiyo maombi ya Danieli aliyazuia mpaka Mikaeli malaika akaja kupinga kumsaidia Danieli. Ndio maana yake hiyo. Malaika nani? Akaja kusaidia. Kazi ya malaika hiyo. Bwana ni mwema. Soma 23 fungu la 20. Sio mahali pale.
Ufunuo
Kutoka 23.
Kutoka 20
Na 3 fungu la 20. Kazi ya malaika. Kutoka 23 fungu la 20.
Kutoka 23 na ile fungu la 20 anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako
Soma. Naam. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani,
ili akulinde njiani na kukupelekea mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
akusafirishie mpaka mahali ambapo nakupeleka. Malaika maana yake ndivyo, ana uwezo wa kumsafirisha mtu wapi? Safarini. Ndio maana ajali inaweza kutokea, mtu wa Mungu akatoka yuko namna gani? Yuko salama. Ameandika pia Zaburi 91 fungu la 7 mpaka la 10 pale ameandika kwamba mpaka la 12. Atakuagizia malaika wakutwae mkononi mwako, usifanye nini? Usijikwae. Andika mahali pale. Kazi ya nini hiyo? Kazi ya malaika hiyo. Bwana ni mwema. Atakuagizia nini malaika? Ufunuo sura ya 7. Kazi ya malaika.
Ufunuo ile sura ya 7
Naam.
mstari wa wa kwanza anasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Wa kwanza soma na kuendelea. Naam. Baada ya hayo nikaona malaika Yohana anaona malaika wangapi?
wanne,
Wanne wamesimama katika pembe za dunia
wakizizuia pepo nne za nchi,
wakizuia pepo nne za nchi,
upepo usivume juu ya nchi
pepo usivume juu ya nini? Ya nchi.
wala juu ya bahari.
Wao malaika kumbe ndio walada, maana wanazuia upepo usifanye nini? Usivume. Maana yake ni kwamba vita, machafuko wanazuia. Malaika ndio lada. Asubuhi ya leo nikwambie, chagua lada ya malaika.
Amen.
Mungu hutumia malaika kwa watu wake kuwalinda. Ndiyo maana Yohana anaona malaika wanne wamesimama mashariki, kuna malaika magharibi, malaika wangapi tu? Yaani dunia hii yote inalindwa eti malaika wangapi tu?
Wanne, wanne.
Wanne tu, dunia yote hii. Maana yake nini? Wanazuia upepo usivume juu ya bahari, juu ya nchi kavu. Maana yake nini? Tafsiri yake, malaika hawa wanazuia vita kubwa, machafuko makubwa ya vita sitokee. Sasa tunaambia, je, kule Irani sio vita hiyo? Hiyo sio vita. Sio cha mtoto tu hicho. Maana yake nini? Ngoja nikwambie. Kazi ya malaika hii, sawa? Vita inapotokea, wao kazi yao wanazuia. Napoongea hivi sasa hivi kuna kikao, sasa ni kesho, kinafanyikia wapi kule Pakistan, si ndivyo hivyo?
Cha nani? Amerika, Israeli, Pakistan, nani Irani, wanaenda kukaa wapi? Pakistan. Ni kazi ya nani hiyo sasa? Ya malaika. Wanazuia upepo usivume. Kuna watu wengine wanafanya ushabiki sana kwa mambo haya kama haya. Ah, Marekani amesurrender, Marekani amesurrender. Kwani kwambie, Marekani akiamua kufuta nchi ya Iraq, ya Iran, ni sekunde hizi, dakika hizi, inakuwa ni majivu, haitakuwepo tena duniani kote. Dakika hizi. Nataka nisema nyingi sana hizi. Yaani malaika huyo anayemsema akiamua kuachia kwamba sasa linataka na naliwe sasa. Dakika hizi Irani haitakumbukwa tena duniani kote. Dakika hizi 5, hata Israeli peke yake. Dakika hizi 5, yaani Israeli ikiamua kuifuta Irani, dakika 2 3, Irani tena haipo duniani kote. Hii ni kazi ya nini sasa?
Malaika.
Ndiyo kazi ya malaika, anazuia pepo zisivume. Maana nini? Irani ndio anajenga, anahitaji leo kutumisha nini? Nani nyuklia.
Nyuklia
Ndio anajenga nyuklia. Israeli anazo, Amerika anazo. Nyuklia ni hatari kuliko unavyofikiria. Angalia kule Hiroshima, Japan. Ilipigwa nini? Nagasaki, ule mji wa Nagasaki. Japani ilikuwa ndio superpower ya dunia hii, kama mjui mliozaliwa mwaka 2000 ambao hamjui. Japani hiyo alikuwa ndio superpower wa wapi? Wa dunia hii. Kiuchumi namba ngapi? Namba 1. Amerika namba 2. Baadaye Amerika kaingia akaovertake kwa namba ngapi? Namba 1. Japani namba ngapi? Namba 2. Kuna cha China, cha Iraq, wala cha nani, wala cha wote hawa wako kwenye mkia huko wote hapo. Kwa vita ambavyo vinapigwa mambo ya uchumi, tayari Amerika akaona huyu Japani anakuja juu zaidi. Kila mmoja hapa alikuwa anapenda vitu vya wapi? Vya wapi? Japani ya wapi simu? Hii basi ya wapi ya kwako? Gari ni ya wapi? Japani huyu. Kwa maana yake alikuwa superpower wa nini? Sio Amerika. Ndio Amerika wakamuwahi, wakamwateka, wakapiga bomu la nini? La nuclear. Kuanzia hapo Japani kafanya nini? Ikasurrender kabisa chini. Ikifunguliwa bomu moja tu kutoka Israeli la nuclear kwenda nchi ya wapi? Ya Irani. Irani inabaki kuwa majivu. Na ndio maana leo Irani na yenyewe sasa inapambana angalau ifanye nini? Ijenge nini? Ina vio vya nini? Vya nuclear. Yeye angalau tena yeye ifanye ijenge iwe na nini? Na nuclear. Ndipo sasa iwe salama. Ndio sasa ipumue sasa. Mambo mengine bomu lake ni kubwa mno. Sio ni nini? Ni vidogo tu hivi. Viberiti alivyo ni viberiti. Sasa hiyo ndio kazi ya nani sasa?
ya malaika wanne.
Hiyo ndio kazi ya malaika huyo. Amerika ana nuclear, Israeli ana nuclear, Irani hana nini? Hana nuclear, lakini wanakwenda kukaa mezani moja, wafanye yaishe. Yaishe. Hiyo ni soma sasa hiyo kazi ya malaika hii. Soma hiyo kazi yake hii. Soma hapo.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi
wakizizuia pepo nne za nchi,
wakizuia machafuko ya pembe nchi yote, pembe zote za nchi, wanazuia machafuko, vita visitokee juu ya nchi.
upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Na sio hii homozi kama kadogo haka kadogo kufunga kwa mafuta hata hapa. Wanazuia juu ya nini? Juu ya bahari. Na mlango utafunguliwa kwa ile homozi hii. Ni kazi ya nani? Kazi ya malaika hii. Irani imefunga mpaka wapi? Utafunguliwa tu mpaka huo mpaka utafunguliwa tu. Sisi mko hapa. Utakuja kuniambia. Ni kazi ya nani hiyo?
Ya malaika
Sio kazi ya Trump. Wanazuia bahari. Irani leo imepanga mlango wa Hormuz. Meli za mafuta zifanye nini? Zipite. Ndio maana leo mafuta yamefanya nini? Yamepanda. Ila malaika anazuia wapi?
wa baharini na nchi kavu.
Baharini. Na wapi? Nchi kavu.
Japokuwa kule kwa jua na masatellite yao na marada yao hayafanyi kazi yoyote. Kazi ya malaika weka pembeni, rada satellite weka pembeni, nyuklia pembeni, njoni mkae hapa. Soma mtu wa Mungu.
Fungu la pili.
Naam.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka wasio wa jua, akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne.
Malaika mwingine akifanya nini? Akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, anapiga kelele wale wengine, malaika wale wanne anawapiga kelele, mwingine anakuja malaika. Walipoangalia hawa ni wanne, mwingine yuko pale pande za nne za dunia zote nne, sawa? Si ndivyo hivyo? Dunia inafanya kuu ngapi? Si nne. Hata zile nane. Si ni ngapi? Nne, sawa? Mashariki, magharibi na wapi? Kaskazini, kusini. Si ndivyo hivyo? Malaika wanalinda kila nini? Kila hizo pembe. Baadaye alipoangalia hivi akaona tena malaika mwingine ana nini? Ana muhuri wa Mungu mkononi. Halafu anawaambia wale wengine malaika wanne, anawaambiaje?
Anawaambia kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari, akasema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu.
Naam. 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 Akasema msizuru nchi wala bahari wala miti. Kuna kazi ya injili bado. Kuna watu, kuna mtu mmoja yuko kanisani bado ni mpagani. Acheni kwanza, zuia kwanza machafuko. Kuna mtu mwingine kanisani akija asubuhi jioni harudi. Subiri kwanza mpaka tumwekee nini? Tumwekee muhuri. Kuna mtu mwingine akija leo siku ya Sabato nyingine haonekani. Subiri kwanza, tukiachia machafuko injili haitahubiriwa. Huyo atabaki mpagani atapotea. Malaika ana nini? Ana kitabu cha wino mkononi. Sema kazi ya muhuri wa nani?
Muhuri wa Mungu yu hai.
Muhuri wa Mungu. Anahitaji kupiga nini? Chapa.
Chapa.
Huyu wa huyu, huyu wa Mungu, huyu wa Mungu, huyu wa Mungu, huyu bado anaweza, huyu bado anaweza maharage, huyu bado, huyu bado, huyu anaachwa. Kwa hiyo tuachie vita. Shikilieni kwanza. Bado kuna wengine hawajafanya nini? Hawajapigwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama wiki ijayo sehemu hiyo. Pia leo nataka kuambia jambo la msingi.
Amen.
Inua moyo wako, tazame nani?
Mungu.
Mambo ya duniani yanapita. Haya duniani yanapita yote ya duniani hapa. Ya duniani yanapita. Ulinzi wa dunia unapita. Ulinzi wa dunia unafeli. Tegemea ulinzi wa nani? Wa Mungu asubuhi ya leo.
Mungu.
Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.